Asante kwa kuchagua Special4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na hizi ni stori zetu. Naamini umekuwa na hamu kubwa sana kuweza kufahamu hii story ambayo tunakwenda kuizungumzia ni story gani kuhusiana na lile jiwe kubwa ambalo jiwe ndani yake lina mapango ama caves mbalimbali ambazo watu wanaweza kupita kama njia, lakini wakaweza kupanda juu zaidi na kuweza kufika mpaka huko juu kwenye jiwe lenyewe. Ni story gani? Ni jiwe gani hiyo? Ni jiwe la Kitmikayi ambalo lipo katika kaunti ya Kisumu, Seme sub county, ambapo ni katika mji wa Kombewa, nasi tukaweza kufika hapo ili tuweze kukuletea kile ambacho umekisikia mara nyingi sana watu wakikihadithia. Ilikuwa ni safari ndefu kutoka Nairobi mpaka kuweza kufika katika jiji la Kisumu, lakini kuweza kufika mpaka katika sub-county hiyo ya Seme katika mji mdogo wa Kombewa ambapo watu wengi wanalitazama. Lakini je, watu wa eneo hilo wanafahamu historia ya jiwe hilo la Kitmikayi? Ni kipi kilichomo katika jiwe la Kitmikayi? Je, hilo jiwe kweli lina nguvu kama tunavyosikia? Je, kuna nyoka huyo mkubwa ambaye amekuwa akielezewa hapa na pale kwamba kuna nyoka mkubwa mwenye maajabu makubwa sana? Lakini pia tuliambiwa kwamba kuna radi zilikuwa zinaishi hapo. Je, radi hizo tutaziona? Tuelekee basi ili tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji. Bila kupoteza wakati, basi tuanze na stori yetu. Nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special4u TV. Jina langu Jack Special, na leo tumeweza kusafiri mbali sana kuweza kufika sehemu moja ambayo inajulikana kwa jina la Kitmikayi. Kama unavyotazama hapa ni jina ambalo ndipo limelotuleta. Nini maana ya Kitmikayi? Lakini kwa ilianzia wapi na ilitokana na nini? Hicho ndicho kitu kikubwa kimechotuleta hapa. Kuna nini na nini? Maana tumesikia historia ndefu sana, habari tofauti tofauti, hadithi nyingi kwa watu mbalimbali. Lakini leo tumeamua kufika sisi wenyewe ili tuweze kushuhudia yale yaliyopo hapa katika hii sehemu inayojulikana kwa jina la Kitmikayi. Na tutakuwa na mwongozaji wetu hapa ambaye yeye atatuelezea hapa kuna nini. Ni mtu wa hapa, anafahamu vizuri historia ya hapa. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Ndinya Magaga.
Wewe ni nani hapa katika sehemu hii ya Kitmikayi?
Mimi ni kama instructor hapa. Kama instructor.
Okay, sawa. Na tumekuja kuweza kupata historia kubwa ya sehemu hii ambayo ni ya mawe makubwa sana, mawe ambayo kila mtu anapopita katika barabara huko anayaona na yanaonekana kila mahali, kila pembe ya hii sehemu inaonekana. Nini historia ya Kitmikayi? Kitmikayi ilitokana na nini? Kwanza jina lenyewe la Kitmikayi.
Kitmikayi iko hivi,
Tusogee hapa kidogo, labda ionekane.
mwanzo kabisa Kit hiyo ni jiwe lenyewe, then Mikayi nao ni mwanamke wa kwanza wa Kijaluo.
Kwa hiyo kiti ni jiwe.
Kit ni jiwe lenyewe, alafu Mikayi ni wife namba moja in the Luo homestead because Wajaluo wanaoaga wanawake zaidi ya mmoja.
Kwa nini wanaoa wake zaidi ya mmoja kwanza? Na kisheria ama wenyewe wafati mambo ya dini?
Kulikuwa kuna mambo ya dini kwa sababu si mnajua kama unavyofahamu Ukristo ni kitu ulifanya kuletwa na missionaries, ulikuwa kuna, lakini walikuwa wanajua kuna Mungu. Kulikuwa kuna mambo na Yesu, mambo na nini, walikuwa wanajua tu kuna Mungu, walikuwa wanamuita Obongo Nyakalaga. So ile kitu ilifanya ikaitwa Kitmikayi nao. Sasa kulikuwa kuna mzee, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia hapa, anaitwa Osanchongeso. Huyo mzee alikuwa na wanawake sita, na alivyoingia hapa ndani alifurahishwa sana. Hapa ndani kuna macaves.
Kwa hiyo humu ndani tutaingia.
Tutaingia hapa ndani kuna caves. So alifurahishwa kiasi cha kwamba akasema yeye hataenda kujenga boma lake, yeye atakuwa anaishi hapa ndani. Lakini kilichojiri, mandugu zake walimkataza, lazima ajende ajenge boma lake. Hata boma lake liko hapa, imefanywa ni shule, na hata hiyo shule imetajwa yeye.
Na tunaona hapa pembeni kuna nguo nyekundu, lakini kuna vitu kama nyanya, naona tomato hapa ama ni vitu gani?
Hizi ni mshumaa Hizi ni mishumaa. Kunao watu wa Legio Maria hapa, na kuna hizi makanisa za kiroho hizi wanakujaga hapa kufunga, kufanya maombi hapa. Wanaamini kuwa hapa mahali ni mahali patakatifu, na wakiwa hapa wanajua wako mbele ya Mungu. Hata watu ukiangalia hapo unaweza ona wako hapa.
Ni kweli kabisa tunaona. Kwa hiyo hiyo ni imani ya watu fulani wanaoamini hapo.
Hiyo ni imani.
Okay.
Unajua mambo na Mungu ni imani tu.
Ni imani sure.
Huyo mzee alikuwa na wanawake sita. So vile alienda kuwajengea kwa hiyo boma lake pale, kila asubuhi alikuwa anachukua kiti cha Kijaluo inaitwa Komnyaluo. Asubuhi kabisa anakuja anakaa hapa. Kiasi cha kwamba hata breakfast hiyo uji walikuwa wanamserve hapa na hapa, na akichoka hapa kuna vile anaingia huko ndani kwa caves, anaweka kiti hapo.
Hapa anaweka kiti hapa. Hebu chukua hapa tuone, kuna sehemu hapa inaonyesha kama imelikalika. So inawezekana ni yeye alikuwa anakaa hapa.
Anaweka kiti, anaweka hiyo kiti cha Kijaluo hapa. Alafu akichoka hapa, akisha kunywa hiyo nini, anaingia huko ndani. Kuna vile alikuwa anaingia huko anaenda kulala, kupumzika huko.
Okay.
So lunch, alafu akisikia baridi anapanda huko juu kwenda kuota jua huko juu.
Sasa hao wake sita wote walikuwa wanaishi kwa nyumba moja.
No, kila mwanamke mpaka ajengewe nyumba yake.
Kwa hiyo hapa kuna nyumba ya kila mwanamke.
Kulikuwa kuna nyumba ya kila mwanamke. Alafu na Kijaluo ukishawajengea wanawake wako sita, tena unajijengea yako kama ile hiyo tunaita bila.
Okay.
Lazima ukuwe nayo kwa boma lako.
Sawa sawa.
So KITMIKAYI nao ile kitu ilifanya ikaitwa hivi. Huyo mzee vile alikuwa anapenda hapa kwa boma, ukienda kumtafuta huko utaambiwa nenda kwa mawe huko utampata huko. So wale ndugu zake walikaa wakasema huyu mzee anapenda hii mawe kama mke wa kwanza. Ndio mke wa kwanza yeye ndio huwa unajua labda mmeanza naye
Maisha.
mmeanza naye maisha kila kitu, mko chini sasa hivi mko juu. So alikuwa anaipenda kama
Kwa hiyo hii jiwe maana yake kwamba ni kama alikuwa analithamini kama mke wake wa kwanza.
mke wake wa kwanza.
Hao wengine walikuwa wanafuata sasa.
Hao wengine walikuwa wanafuata tu.
Okay. Kwa hiyo historia inayosema hili jiwe lilikuwa ni kama mke wa mtu, kitu chenye thamani kwenye moyo wa mtu.
Yes, okay, hiyo.
Okay.
Tumalizane na huku ndio tuende juu.
Sawa. Na hapa tunapita wapi? Oh, hapa kuna njia. Okay.
So tuko na kama hizi.
Aha.
Hii ni kama madhabahu kama ile tumepita pale, ile pale chini wanasemaga wamemwachia the Archangel Michael. Then hapa sasa wanasema ni ya Mtakatifu Peter, Saint Peter.
Saint Peter huyu huyu tunayemfahamu
So Saint Peter huyu huyu tunamfahamu. So na missionary.
aliyoletwa na hao missionaries.
So hapa wanasema kama kuna mambo zingine mpaka walete hapa.
Okay.
Kama labda kuna jambo anaona linaenda likifungana, so anakuja they even have instruments.
Aliendi.
Wako na hizo funguo. So unajua Peter ndiye aliwachia funguo. So wako na hizo mfano hizo nini hizo instruments pia anakuja na hapa.
Kwa hiyo hii ni dini fulani ama ni nani?
Hii ni dini, ni Legio Maria, ni sect.
Bado ni Rejo.
These are sects.
Okay. So na dini ya Rejo bado ina wale wale mitume waliokuwa na Yesu.
No, hapana.
Make Peter tunajua aliachiwa ufunguo na Yesu sasa. Ama ni nani?
Sasa Legio Maria wanasemaga wako na prophets. Kama huyo wao alikuwa anaitwa Melkio Ndeto na alikufaga.
Okay.
Sasa walichagua mwingine. So they just believe in that man. Na mama yake Yesu Bikira Maria. They wanamwamini sana.
Kwa hiyo wenyewe wanaamini katika mama.
Sana kwa mama sana.
Okay.
Sana.
Sawa basi tuendelee na safari yetu make usiku unaingia na naona usiku bado.
Na usiku bado.
Na naona huku
Huku unajua kuna kaa giza giza hivi.
ni gizani
Kuna kaa giza giza hivi but
na hakuna wadudu huku.
hakuna.
Kuko tu sawa.
Hata umbu hakuna kwa sababu kuna bats hapa. Unajua bats the popo wanapenda mbu sana.
Popo. Okay, kwa hiyo wanakula mbu. So huku tu
Sasa huku Nataka tuingie kwa caves tuone vile kunakaa mahali huyo mzee alikuwa anaendaga akipumzika, you see.
Kwa hiyo kuna kitanda huko.
Si kitanda, but ni karoom.
Okay, twende tu. Safari. Ndugu yangu, safari ni nzito. Safari ni refu. Aha. Kila kituo tunachofika tunakutana na mambo tofauti tofauti.
Sasa hapa tulipo sasa, wakati Wajaluo walitoka Southern Sudan, sisi hapa mahali tuko ni Seme sub county. Na Seme iko kwa border na Siaya County, Vihiga County na Kisumu Municipality now. So kulikuwa kuna hizo vita kwa sababu watu walikuwa wanang'ang'ania mashamba. Seme ni Seme na Kisumu, where is the border, na Vihiga wapi border. So kulikuwa kuna hizo vita walikuwa wanaendaga. Sasa unaona kama hapa mahali palikuwa inatumika kama armory.
Amari ni nini?
Armory mahali pa kuweka masilaha sasa.
Okay.
Hizo silaha walikuwa wakiziweka hapa. Hata waliziondoa tu kwa sababu sasa hivi watu wanakuja hapa wengi, watu wanasumbua na hizo vitu, wengine wanataka kuiba, wengine so yes, county walibeba.
Kwa kuna vitu, kuna silaha.
County sasa hivi wanajenga resource center huko, ikiwa tayari watazirudisha, alafu kama sasa vile mmekuja hivi muweze kuziona.
Sasa kwa nini wasingeziweka hapa na wakaweka ulinzi ambapo watu wanaweza kuja kukuta historia ile real history ambayo iliachwa na watu wa zamani kuliko kwenda kujengea sasa nje?
Sasa ile kitu ilifanya wakaziondoa hapa ni hiyo vile nimekueleza, ni interference ya watu. Unaona sasa watu mtu akipata mishale hapa anataka kubeba. Unajua hii mawe ilikuwa na nguvu kitambo sana. Hata mvua ilikuwa itaka kunyesha, ilikuwa inasimama hapa. Hapa ndio walikuwa nasemaga kuna nyoka ilikuwa inatoka hapa ikienda huko the lake.
Okay.
Hapa kulikuwa kuna nguvu sana hapa.
Usiniogopeshe.
Kulikuwa kuna nyoka kubwa. Hiyo inaitwa nyoka ya Mikai. You see?
Iko wapi sasa hivi?
Saa hii ilihama. Saa hii mawe haina nguvu sana. Unaona Ukristo umeingia.
Oh, so zamani kulikuwa hakuna mambo ya Ukristo, mambo ya nini. Sasa kwa hiyo dini yoyote inakuja kufanya mambo yake.
Saa hii sasa unaona sasa wamekuja hapa. Wale wazee wa kitambo walikuwa wanakujaga tu hapa kufanya tambiko, unaona? Kuchinja, kumwaga damu pale. Kama kuna shida ya mvua wanachinja kitu pale, alafu wanamwekea Mungu. Alafu siku hiyo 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 wanaenda na wanapata mvua.
Sasa tunaamini kwamba Wakristo, Waislamu, kuna mitume ambayo tunaiamini kutumia aidha misikiti ama makanisa. Inakuwaje huku wanakuja na mnawaruhusu sasa?
Hapa iko chini ya National Museum. Na museum ndio wamewaruhusu. Museum wanasema wanataka wafanye hii mambo yao hapa kusudi wale wageni wa kutoka nje wakija waone vile Waafrika wanafanya kuabudu.
Kwa hiyo watoe zile tambiko za zamani walete mambo ya kisasa sasa. Kwa hiyo walete mambo ya kizungu sasa.
Walete mambo ya kizungu sababu saa hii nguvu imeisha ya mawe saa hii haina, kwa sababu Kristo sasa umechukua kila kitu.
Kwa hiyo ndio maana nguvu inaisha ya mawe kwa sababu hiyo. So, twende mbele. Tuende. Na huyu ni nani sasa? Labda katika picha.
Huyu sasa ndio mwanzilishi wa Legio Maria nao. Anaitwa Ondeto.
Ni mwanaume.
Huyu ni mwanaume, yeye ndio mwanzilishi.
Sasa kama huyu ndo mwanzilishi, kwa nini wanaamini katika mwanamke?
Si kwa mwanamke, wanamwamini mamake Yesu nao, Mary, Bikira Maria ndio wanamwamini sana, wanamwabudu sana.
Oh, Bikira Maria. Oh,
But otherwise huyu ndio mwanzilishi wa Legio Maria.
Wa. Sawa.
Hata hizo kanisa za kiroho hizo zilitoka kwa huyu.
Okay.
Waligawana na hii ilitoka kwa Catholic.
Okay.
Huyu ndiye aligawanya Catholic.
Sasa unataka uniambia kwamba hakuna uchawi, hakuna nini kinachoaminika humu ndani?
Hapa ndani. Sidhani kwa sababu
Au dhani ila
watu unaona watu wanakuja kuombewa hapa, wale ambao wamerogwa na nafikiri wanaendaga wakipona. Lakini hapa ndani sasa hakuna kumwaga damu.
Sasa
Unaona hakuna kumwaga damu sasa hii sasa ni Yesu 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 Yesu.
Kwa hiyo hata nguvu inapungua sasa.
Ile nguvu ya kigiza giza ile.
Kwa hiyo zamani kulikuwa kuna uchawi.
Kulikuwa ukija hapa Mikayi alikuwa na nguvu.
Sasa kwa hiyo ulikuwa na wewe unaona kwamba ile nguvu ya kichawi imepungua, unaona sasa mambo yameharibika.
Hata saa hii hatupati mvua vile tulikuwa tunapata. Kwa sababu mvua ilikuwa ikisimama hapa. Ilikuwa ni mvua bwana ya ajabu. Mikai
Tumetokea upande mwingine.
hapa sasa ndio walikuwa akichoka kule chini. Kama kuna jambo fulani labda kuna watu wamemtembelea, yeye anaweza keti hapa.
MC.
Yeye anaketi hapa.
Oh.
Alafu hao wanaketi hapo. Kama ni wamama ama kama ni watu wamemtembelea, yeye anaketi hapa hivi. Na akichoka pia anaweza lala hapo. Unaona sasa. Na akiwa hapa anyeshewi hata mvua ikija.
Oh, yeah. Na pale tunaona kama kuna shimo.
Hapa mvua huwa haifiki.
Mvua hata sasa.
Hata saa hii, si unaona kumekauka tu. Mvua
Okay, na nikuulize, tunaona sasa huyu ni Mama Maria, ndo mama yake Yesu. Huyu tunamuona ni Mwafrika. Na kule tunaona Mama Maria ni mzungu. Inakuwaje?
si kama vile Bikira Maria alionekana Fatima. Si unajua hizo.
Fatima, Jacinta.
So huyu wao kuna hapa mahali panaitwa hapa South Nyanza panaitwa Simbi Nyaima. You see? So huyu mama pia alionekana huko in form of Mama Mary. You see? So kuna mzee huko alikuwa anaitwa Nyamgondo. Kuna mzee huko alikuwa anaitwa Nyamgondo. Yeye alikuwa ni mtu wa, alikuwa ni fisherman. Unaona? Alikuwa ni mvuvi. So time ile alikuwa anafanya uvuvi, akashika kitu na hiyo ndoano yake hiyo. Aking'ang'ana nayo akitoa nje, akatoa huyu mama sasa. Unaona? Akatoa huyu mama. Sasa alivyomtoa nje, huyu mama ndiye alikuja na kila kitu. Akisema tu mbuzi, mbuzi, mbuzi zinafuatana, kuku, kuku zinafuatana, ng'ombe, ng'ombe zinafuatana, mpaka boma ikafurika. Mpaka yule mzee akaona hii mali ni nyingi, huyu mwanamke mmoja hawezi kula, akasema anataka kuongeza mwanamke mwingine. Unaona? Sasa alivyoongeza tu mwanamke, huyu mama alirudi baharini. Ndio unaona the African one. In form kizungu inaitaka incarnation. Kama yule Bikira Maria alivyoonekana Fatima. Sasa huyu sasa pia hao wanasema alionekana huko Simbi Nyaima.
Kwa hiyo alitokea kama miujiza.
Kama miujiza.
Akatokea kwa huyu mwanaume.
Na akarudi kwa na huyo mzee alivyoongeza mwanamke akarudi ndani ya maji na hiyo mali yake yote akaenda nayo.
Sasa hapo unanichanganya kidogo. Kwa hiyo huyu hakutoka kwa Mungu, alitoka baharini.
Alitoka baharini. Yaani ni vile nimekuambia Bikira Maria si alionekana Fatima. So pia hao wanasema alionekana hapa. You see?
Lakini alipopotea akarudi.
Sasa alienda kabisa.
Na hapa ndo mwisho.
Hapa sasa ndio, hapa ndio mwisho, bado tunaenda huko.
Tunaenda. Okay, tunaenda sasa juu.
Bado tunaenda juu.
Okay, kwa hiyo historia ya Maria, kuna Maria mwingine alionekana kama wale walivyomuona huko wakina Fatima, Francisco na Jacinta, kitu kama hicho.
Aliona huko Fatima.
So na hapa kuna watu walimuona.
Kuna watu walimuona hapa Simbi Nyaima.
Na hao watu bado wapo ama?
Hiyo area, huyu mama alilaani hiyo area, hakuna maisha. Ni kama site tu ya watalii kwenda kutembea. Hakuna maisha hapo.
So kuna sehemu nyingine ya watalii kwenda kutembea.
Iko.
Sasa wacha tumalizie hapa, nadhani next time tutashuka huko. Hebu tuende huko unaposema kwenye jiwe, tupande sasa. Jiwe linaloonekana kwa umbali. Tunarudi kule kule.
Tunarudi hivi alafu ndio tupate njia. Unaona hizi njia? Njia ya kupeleka
Kwa hiyo njia zote ni hizi hizi, hakuna njia nyingine.
njia hizi.
Kwa hiyo mtu akitaka kupanda juu lazima aingie.
Halo. Sasa tukitoka huku upande huu, sasa kuna njia upande huu tutatoka nayo tukienda chini.
Tukishuka. Kitu kingine nilikuwa sijakuuliza hapa, niliona kitu hii bag. Hii bag ni ya nani? Nilizani huku kuna mtu labda ameweka bag hapo.
Wako ni si ni hao mama kufanya maombi.
Oh, kwa hiyo ni bag ya mtu.
Hii ni bagi ya mtu ameweka tu hapa.
Si kwamba labda Mama Maria alikuja akaacha.
Hii ni hao, hii ni wengine wanalala huko chini.
Oh.
Sasa itafika time atakuja kufanya maombi hapo, ndio unaona ameacha hii bag hapa.
Na atalala hapa.
Na unaona hizi viatu pia ameacha hapo.
Okay.
Atalala huku ndani.
Mpaka viatu kuna wamama, hizi ni viatu za wamama. Hebu angalia hizi viatu. Okay. Sawa. Wacha tu tuende.
Kata kwanza. Tunaenda tukapande. Yes.
Sasa hii mawe iko na geography pia. Ukitazama hapa pale chini kuna hii map yetu ya Kenya hii hapa chini. Si waiona?
Okay.
Tazama hapo.
Zoom ile naona kabisa ramani ya Kenya. Ndio hii. Umeiona? Aha.
Tena hapa na hapa katikati kuna hii African map, African continent. Unaona hii?
Okay, hii hapa.
Hii hapa.
Naiona. Aha.
Then pale juu kuna hiyo map hiyo ya Australia hiyo. Na hizi pale juu kuja hivi.
Iko wapi? Pale? Ama
Unaona hapo mahali hiyo light imeanzia? Sasa rudi chini. So umeona hiyo map hiyo?
Okay, narudi. Oh, yeah.
Hiyo ni Australian map hiyo.
Okay. Kumbe kuna mambo mengi. Sasa ni mtu alichora ama
No, wale wazee hawakuwa na, kwa sababu walikuwa hawana elimu, hawangezifanya. Na hata ukitazama vizuri, waona kama Kenya imetoka nje na Afrika imeenda ndani na vile vile ile. So kuna maps mingi sana hapa. Kuna msichana hata aliniambiaga anatoka Norway, aliniambia map yao ameona hapa.
Okay, so hapa ni sehemu ambapo kuna ramani nyingi za duniani.
So kuna ramani nyingi.
Tunaona Kenya, Afrika, Australia na ile sehemu imeingia kama ndani kama macho hivi. Hiyo ni nini?
Hiyo sasa inatokana na hiyo weathering. Unajua
Okay. Ndo huku. Tunaenda hivi. Utaweza hapa ama nikuvute?
Angomolwa? Angomolwa?
Simu imeanguka. Hebu tu. Betri ndio inaonekana. Hiyo imeshachukuliwa na KITMIKAYI. Hii imechukuliwa na KITMIKAYI wapi?
Nashuka pale juu.
Okay. Wow. Ah! Sasa huko juu kuna mtu anapanda? Why?
Hapa kama kunakaa kuna baridi, mzee anakuja
Anakaa.
anakaa hapa
Okay, hapa.
anakuja na ile kulikuwa kuna hizi manguo walikuwa wanatumia hizo, niite nini,
Ngozi za wanyama.
ngozi za wanyama, ngozi za wanyama.
Okay.
Na vile vile hapa niite viewpoint.
Okay.
Ukitaka kutizama jua likiingia,
Njoo chukue huku jua lina likienda.
kuja tuwache viatu. Ukitaka kutizama jua ikiingia sunset now, unasimama unakaa hapa. At exactly 6:41 ukiwa hapa jua linaingia.
Okay.
Jua linaingia. Ingia pale. Hata sasa tukikaa hapa nafikiri bado ni hiyo 6:41 6:40. Tunaona tu jua likiingia hapo. So hapa ni viewpoint ya hiyo jua lenyewe. Ukiwa upande ule sasa, ukiwa huko nyuma unaweza watch sunrise.
Ukiwa nyuma.
Wakisema saa 11:30 ukiwa hapo utaona tu jua likitoka. Jambo lingine hapa, hii mawe, kuna geologist alikuwa hapa na aliweza kutufundisha mambo mengi sana hapa.
Naona hapa.
Hii mawe ni historical kwa sababu unaona ile pale juu,
Ile ya kwanza kabisa.
ile ya kwanza huko juu, si unaona iko na hiyo, unaona iko na hiyo curve, hiyo curve sasa, hiyo curve iko na a lot of geography.
Ile, yes.
Tena unaona hii hapa, hii edge hii ya huku, hii ina point the South Pole.
Hii imetokea.
Hata ukiwa na compass unaweza fungua South Pole, ni kusema south is this side. Then upande ule mwisho ina point the true north now, the North Pole now.
Kwa ukienda hivi kama ni ndege unafika mpaka
Unaona? Ukitaka kwenda South Africa, kuna ndege yako hapa, unaenda hivi alafu ndio ufanye navigations uingie South Africa.
Egypt ni this way.
Okay.
Then west, unaona jua, then east ni huku. So hapa
Hapo upotei. Na hii
gani hii? Hizi sasa zina point hizi vitu zinaitwa solstices. Unaona hizi unaona alikuwa anasema hizi mawe, unaona hizi mawe vile zimetapakaa huko. Ziko hapo na hesabu mingi sana. Haziko tu hapa, ni kama ati zinakaa kutupwa hivyo. Hizo mawe alikuwa na point hizo solstices. Na hii mawe unaona hii na ile, kuna hiyo gap iko hapo katikati.
Hii na hapa kushuka ni ngori.
Hiyo na hiyo.
Utashuka? Wacha tujaribu. KITMIKAYI. Sasa watu wa hapa waogopi labda hii mawe siku inaweza ikashuka alafu ikawagonga?
Hawaogopi kuja. Kuja uone. Sasa kama huenda siku moja hii mawe italeta kuanguka kwa sababu automatically hakuna kitu cha maisha. Otherwise kuna ile jiwe unaona ile pale chini. Acha mulika.
Hem, chukua ile hapo chini.
Unaona ile jiwe liko pale chini. Ile ya juu haitapita pale. You see? Ile ya juu ile ndio break yake pale chini.
Okay.
Alafu hizi zingine zitalanda hapa chini tu. So hakuna danger itakuwa kwa wale. Mungu alijua akaweka na ameipima nayo.
Akajua. Na naona wanyama kule.
Kiliende tu. Wanyama wako hapa, hao wako very friendly. You can just feed them, you can just share with them something you have.
So tuendelee na hii unayosema. Leo tumefika huku ni Kisumu.
Sasa unaona hii gap. Hii gap. Jua likichomoza pale, hizo rays zinapita hapa katikati.
Kwa hiyo tungekuja asubuhi tungeona.
Ndio hii gap iliwachwa hivyo. Alafu unaona pale ikisha nini sasa rays hizi ndio watu waone huku. Rays za hizi zinapita na hapa.
Kwa hiyo ukiwa huku unaona hii, ukiwa huku unaona ile ya kule.
So unaona. Unaona sasa.
Na sasa unataka utuambie hizi mawe hazijashikwa na kitu chochote?
Hamna. Na iko na
Na hakuna mtu ameshatamani labda kuja kufanya kitu hapa kitofauti na maonyesho, labda ana tamaa labda kuleta watu kutaka kupanunua hapa?
kumekuwa na watu. Kumekuwa na watu.
Angalia kamera.
Kumekuwa na watu ambao wamekuwa na haja sana ya kununua hapa, kuweka mali yao hapa. But sisi hatutaki kwa sababu tunataka hii kitu itufaidi. Kwa sababu tukiuza kutakuwa kuna entrance hapa, utakuwa huwezi ingia hapa.
So unataka kuniambia paka wazungu wanakuja?
Wazungu hata leo wamekuwa hapa wengi sana. Wazungu wanakuja hapa sana.
Okay. Well.
You know, hii imefanyiwa inscription na UNESCO. UNESCO hii iko worldwide now. Hii ni international monument now. So they always cover this thing. So the moment they inscribed it, so ni international monument. Sasa hii iko open to everybody throughout the world. Hata sasa hii we are expecting the Africities Forum.
Kwa hiyo njia tuliyopita ni hii. Okay. Sawa sawa basi. Nadhani tuende tukaangalie na huko ndani tuweze kumalizia huko, tuweze kufahamu nini kilichopo na hapa.
Tunaweza. You can have the general view of the community, uone vile Seme kunakaa.
Kweli. Sijui utaweza kufika ama nipatie bana. Kama tunaweza.
Hiyo ilikuwa kubwa hapo, ilipigwa na radi. Hiyo ilikuwa kubwa hapo sana.
So ile iliungua na radi.
Hiyo ni radi ilichapa.
Okay. Sasa.
Otherwise sasa tuko na rest hapa. Sasa hatuwezi sumbuliwa na radi tena. Unajua hata hii mawe kuna vile radi imepiga piga. Kuna vile radi imepiga piga, radi imekuwa ikipiga piga. Wakati ilikuwa iko na hiyo nguvu, kulikuwa kuna maajabu hapo.
Maajabu kama yapi wewe ambayo umeshawahi kuyaona?
Maajabu kama hizo radi. Unaona kama sasa hakuna radi. Ilikuwa wakati hii Mikayi ilikuwa Mikayi. Radi zilikuwa zinapiga watu hapo. Ni kama walikuwa wanaishi tu hapo.
Radi. So ilikuwa inatoka kama hapa inaenda kupiga watu.
Inaenda kupiga watu.
Na watu wanakufa.
Watu
Kwa hiyo haikuwa na umuhimu kwa sababu ilikuwa inaharibu sasa maisha ya watu.
ilikuwa ni umuhimu.
Au ni place naona.
Place.
Okay.
Sasa hapa ni mahali pa kupumzika.
Yeah.
So ukiwa hapa huyo Ngeso hata wakati kuna joto alikuwa anaweza kaa hapa, alafu anapata hiyo upepo kutoka Lake Victoria. Inampiga hapa direct. Sasa hapa ni mahali pa kupumzika. Mtu yeyote yule anaweza kuja kae hapa, pumzike hapa, na ikiwezekana kama kuna lunch yake akule hapa, na pia asinyeshewe.
Sasa na
Ni kama unaona kuna shelter hapa.
kwa hiyo na hii mishumaa sasa
Hii mshumaa
bado watu wanakuja kufanya maombi huko.
bado wanakuja kufanya maombi hapa, ndio unaona wamechafua chafua hivi.
So kuna mtu alikuwa anafuatilia akiona huyu mtu alikuwa analala hapa, anakaa hapa, anakuja kupumzika hapa.
Yes.
So mwisho wa siku historia imeweza kusambaa mpaka kufikia kizazi hiki.
Kwa sababu unajua huyu amekuwa na watoto 9. Alikuwa na watoto 9. Sasa unaona hawa watu wako hapa. Hawa ni watoto, wajukuu, vitukuu, unaona?
Wow.
Wa huyo mzee. Hata hiyo boma lake pale imefanywa tu kama
Naona hapa kuna majina sijui.
hawa ni wanafunzi wanakujaga hapa kufanya hivyo wanafunzi. Unajua hapa kuna kujaga mpaka watu wa university.
Nilizani ni majina ambayo ya watoto wake.
No, hizi ni majina tu za hawa. Sasa tuende hivi. Kuja chunga hizi usione.
Kuna?
Sio hiyo mvua kama ilikuwa inanyesha. Ikinyesha hivi unajua inaweza ikamwai hapo. Sasa alikuwa anakuja hapa.
Anakuja kutulia huko.
Anakuja anapumzika hapa. Sasa hapa hata kukinyesha vipi, hakuna mvua itatoka hapa. Mvua initoke huku ama itoke huku.
Oh, mvua ilikuwa inatoka huko. Hapa hakuna kunyeshewa.
So hapa hakuna kunyesha. Hapa hata analala.
Kwa hiyo ilikuwa kama nyumba.
Na hii ni kama nyumba sasa, so unaona? Na hii jiwe kubwa hivi unaona imezuiliwa tu na hii. Hii ikitolewa tu hii inaenda. Yes.
Ilipangika kweli kweli.
Ilipangika, si unaona? Ilipangika.
Ni kama maisonette fulani.
Ilipangika.
Okay.
Sasa ukiwa hapa pia ile sunset sasa. Sasa sunset sasa nini sunrise sasa hapa. Unaona hapa wakisema 5:39 uko hapa. At exactly 5:39 unaona jua pale. Unaona sasa hizi milima hizi ziko tu hapa.
Zimezunguka mpaka kule.
Unaona hata kule na ni hizo tu.
Hakuna sehemu nyingine.
Hakuna sehemu nyingine. Kuna vile unaona ziko na majina hivi.
Kama jina hii inaitwaje? Hebu tuanzie na hiyo. Inaitwa
Sasa kama hii inaitwa Obengo. Obengo. Obengo.
alafu
Alafu ile inaitwa Ajulu.
katikati.
Ile inaitwa Ajulu ile. Ajulu. Alafu ile nyingine iko ndani kule.
Kuna nyingine pale katikati.
Kuna nyingine pale katikati. Ile sasa inaitwa Ombako.
Ya, na hii imetokeza.
Ombako. Hii ni Ajulu.
Hii ni ya juu.
Hii ni Ajulu.
Ile kule ndani ndio
Ile sasa ni Ombako. Ile iko Ombako ni ile.
bako.
Ile ni Ajulu.
Na hii hapa.
Hii sasa ni Agingo hii.
Hii hapa chini.
Agingo hii. Alafu hii ni Agago sasa. Hapa sasa inaitwa Agago kwa sababu hii ndio jua hiyo Agago hiyo ni kula. Sasa watu walikuwa wakifanya kazi walikuwa wanakulia hapo juu. Sasa Kijaluo Wagago.
Nadhani okay.
Ndio maana ikaitwa Agago sasa.
Aha, na ile kule.
Ile kule ile inaitwa Oruga. Sasa kule ndio tulikuwa jana. Kule sasa ndio kuna kama fisi. Unasikia kama fisi
Kwa hiyo kule kuna mafisi.
wanaishi pale.
Kuna fisi pale.
Kuna mafisi pale. Sasa hiyo ndio kuna nyumba yao sasa.
Sasa na hao fisi wanakula watu.
Fisi labda wakupate kama umekufa. Otherwise wanaogopa binadamu sana.
Hata mchana wanatokeza.
Kama mafisi ile.
Okay.
Kule hata chui haiwezi enda.
Yeah, nadhani ndugu mtazamaji unatazama kila kitu ambacho tunakuletea kutokea hapa Special4uTV. Haya ni baadhi ya mawe kama umesikia majina yake ameweza kuyataja. Kuna ile kule ambayo iko na fisi inaitwa Oluga. Hii inaitwa umesema Agago.
Hii Agago. Agago.
Agago. Tunakula.
Hiyo inamaanisha tunakula.
Tunakula. Na hizo nyingine kama ulivyozitaja. Sawa, wacha twende tukaangalie na huku kwa sababu naona Kuanzia kwanza hii nyumba tunaingia, tusije tukaingia tu maybe masharti hayaturuhusu sisi kuweza kuingia ndani. Hii nyumba inamaanisha nini?
Hii nyumba kwa Kijaluo, hii nyumba sasa kwa sisi Wajaluo ni watu tunaoa zaidi ya mwanamke mmoja. So hii ni kama inakuwa ni ya mzee sasa, yeye yake na wageni wake na so si hakuna masharti yote ya kuingia hapa. Hii utaingia tu ndani na uweze kuona hizo vitu ziko ndani.
Sawa sawa, basi tuingie tuweze kuangalia kitu kimoja kimoja.
Hapa tulipo tuko ndani ya nyumba kwa Kijaluo inaitwa Abila. Hii ni nyumba ambaye mzee akishawajengea wamama huko nyuma na yeye anajijengea yake hii. Sasa anaweza tumia hii kukaribisha wageni wake. Maybe kama wageni wake wanakunywa pombe ama hata chakula anakula hapa. Ama hata ikiwezekana anaweza lala hapa mpaka asubuhi, ama anaweza lala hapa mpaka ajue ataenda kwa nyumba gani, saa ngapi hivyo. Sasa hapa ndani kuna baadhi ya vifaa wazee watu wa kitambo walikuwa wanatumia kabla vitu vingine vilikuwa havijaletwa, kama masufuria, kama mashini. Sasa kama hapa tuko na hii kwa Kijaluo inaitwa agulu. Hii sasa ndio walikuwa wanatumia kupika ugali ama hata uji. Sasa ukubwa wake itategemea na size ya family nao. Sasa kama familia ni kubwa inakuwa kubwa. Na hapa chini tuko na hii kisiagi hii. Kabla mashine zilikuwa zijaletwa, walikuwa wanafanya unga hapa hivi. Sasa unaweza ukafikiria watu 15 unga mpaka itoke hapa ilikuwa ni kazi kiasi gani? Unaona sasa? Tena hapa tuko na hii. Hii ilikuwa ya kubeba maji kutoka kwa mito. Hii. Mama kishaweka hapa, sasa anatembea tu kwa sababu kulikuwa kuna maji ya mfereji, maji ilikuwa ni mpaka waende kwa mito. Sasa hii ilikuwa ya kubebea maji, na hii ilikuwa ya kuweka maji ya kunywa, ama hata ukitaka kutayarisha ndizi ya ziive unaziweka hapa ndani, alafu unafunika juu. Baada ya kama siku 4 siku 5 ndizi zitakuwa zimeiva. Alafu hii kamba ni ya kuwekea chakula. Sasa urefu wake itategemea na watoto vile wanazidi kuwa, inapandishwa. Unaona? So that mama hata kama hayuko anajua chakula iko safe. Hii hata paka, panya hawaingii hapa. Unaona? Na hii ilikuwa ya kupikia masamaki, iwe ni omena, si? Omena, mbuta. Sasa ukishapanga omena hapa ndani, unapima maji, alafu unafunika juu, iko na kifuniko. Unapima maji, unapima chumvi kwa sababu hakuna kuongeza maji wala kuongeza chumvi. Alafu unafunika. Chakula ikipikwa kwa hii inakuwa ni tamu zaidi. Unaona? Alafu sasa hapa viti zilikuwa ni hizi. Unaona? Kulikuwa hakuna masofa set, kulikuwa hakuna plastic chairs, viti vilikuwa ni hizi. Hii sasa ilikuwa ni ya kutengeneza hii maziwa mala. Maziwa ilikuwa na mwanzo, kabla ukiiosha lazima uchukue ile maziwa mala uweke ndani, alafu ndio umwage maziwa fresh jioni, na tena kesho asubuhi uongeze, alafu ikifika kama saa 8 sasa ndio unaifanya hivi. Unaigonga gonga, unagonga gonga hiyo. Alafu ikishakuwa inatoa ile cream, ile mafuta, ile ghee yenyewe sasa. Unaona? Ile ghee yenyewe sasa. Sasa utaona ikishakuwa tayari mama sasa anafanya hivi. Sasa anakusanya ile mafuta ikue pamoja. Unaona? Anaifanya hivi. Ikishakuwa sasa, alafu anamwaga hiyo maziwa kwa kama ni kandoo ama hata kama ni kwa basin anaimwaga. Alafu atakuwa anatoa hiyo mafuta hivi. Maziwa inabaki maziwa ya mala. Ukishakula kama ni omena yako, unaongeza kikombe moja ya hii. Alafu hiyo mafuta sasa, Akishatoa kuna vile alikuwa na kuna vile kama sisi watoto sasa, hiyo mafuta akishatoa anachukua nini mkojo wa ng'ombe, na hiyo ng'ombe mpaka iwe ni ng'ombe imezaa. Time ile bado amelala asubuhi. Sasa wewe unaweka standby kwa sababu wakianza kuamka tu na wanakojoa. Sasa unakimbia na kikombe unachota hiyo kidogo, alafu anakuja anaweka kwa hiyo mafuta. Unaona? Kuja anaweka kwa hiyo mafuta. Alafu sasa anatengeneza hiyo mafuta baba, ikiwekwa hata kwa mboga ama hata ukiyeyusha tu kule ugali itaisha. Kwa tamu sana. Utaweka tu chumvi kidogo tu alafu unakula tu.
Kwa mkojo wa ng'ombe, mafuta ya maziwa na chumvi kidogo.
Mkojo wa ng'ombe Chumvi si utaweka tu saa time ile unataka kuitumia, labda unataka kuyeyusha kidogo.
Hiyo inakaa ndani sasa kwa ajili ya matumizi
Hiyo inakaa ndani. Sasa hii mafuta ukipika nayo kitu kama ni mboga. So uliona ile cowboy ile ya East African Industry kitambo, ile ya kwanza, ile vile ilikuwa na harufu kwa sukuma. Sasa hii ilikuwa ni over hiyo sasa. Hata sasa hii ukitaka hii maziwa, hata hiyo mafuta iko mingi sana.
Bado inapatikana
Bado iko, kwa hiyo utaona upate ile iko ghali, ile chupa ndogo ya soda ile ni 300. Ukitoka ama
Kisumu town from make mtu anaweza kafika Kisumu town
ukitoka Kisumu town ni ukuje mpaka Kisian, then you take the Bondo route. The Bondo route, then on your way there is a signboard. It is a signboard showing Kitmikayi now. Then there is a road along the road, there is a route to the rock now. Kuna tu njia utakuja nayo mpaka hapa ndani.
katika mtandao wa Google, si ndio? Inaitwa www.kitimikai.
kitmikairock.com.
Nikushukuru sana. Mimi sina mengi, mpaka hapo ndipo tumefikia mwisho. Tulikuwa na muda mrefu sana wa kuweza kuzungumza nyuma ya kamera hizo. Asante sana mtu.